Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wachezaji wa Simba Emmanuel Okwi na Cletus Chama wataanza katika mchezo wao Jumamosi Septemba 15 dhidi ya Ndanda FC utakaochezwa kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Akizungumza na MCL Digital Septemba 14, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema wachezaji hao wako fiti kukabiliana na Ndanda ambapo Chama amepata kibali na Okwi amepona.
You know, when we begin a game, the expectation is to win. So we prepare well now since 2 weeks. So everyone is ready. We know we will face a tough game because all opponents against us, they are trying to make the game of the season. So we know we will have a tough game, but we are confident.
Newcomer for the team, Cletus Chama, Emmanuel Okwi for the Premier League match at this season.
Yes, they are available because Okwi is coming back from injury. Chama is coming back from 2 weeks with his national team, and his ITC now is okay. So they are available for to be in the lineup, no problem.
Naye mshambuliaji wa kikosi hicho Emmanuel Okwi amesema hana presha ya mabao, lakini amejipanga kwa ajili ya kuisaidia klabu yake ya Simba.
Kwa sababu tumesafiri, tumefika huku salama, kila mtu yupo kwenye hali ya mchezo na wachezaji tupo tayari kupambana kuhakikisha kesho tunapata ushindi na kurudi Dar es Salaam na pointi zetu tatu. Ligi tumeanza vizuri, tuna pointi 6 mpaka sasa hivi kwa kutokea mechi mbili na tupo tayari kuendeleza hivyo.
Inaonekana kuna wachezaji ambao hamkuwa nao kwenye mechi za kwanza kama Cletus Chama tumemwona mazoezini leo, huenda mkaanza naye. Hii inakupa hamasa gani kama mchezaji ambao unapokea kutoka kwa watu ambao wanacheza eneo la katikati?
Klabu yetu kweli ina wachezaji wengi wazuri, lakini kuongezeka kwa mchezaji mzuri kama Chama ni changamoto nyingine ambayo itatupush zaidi kesho na kuhakikisha tunafanya vizuri. Na kwenye midfield kweli tuna wachezaji wazuri, lakini akiongezeka itatupa nini upinzani mkubwa kesho kwenye nini watu kuhakikisha wanafanya vizuri.
Ima, una deni la magoli 20 msimu uliopita, hujacheza mechi mbili za ligi. Mechi yako ya kwanza Mungu akujalia kesho, una ahadi gani, unaambiaje mashabiki kuelekea kwenye mechi hii?
Mimi ningependa kusema kama ninavyosema kila siku kwamba mimi na kwanza naangalia maslahi ya timu na kuhakikisha timu inafanya vizuri zaidi. Nikifanikiwa kufunga kesho magoli itakuwa vizuri zaidi, lakini mimi sina pressure yoyote ya kufanikiwa kufunga magoli 20 kama nilivyofunga msimu ujao, lakini msimu uliopita, lakini ni kuhakikisha na nini nasaidia timu yangu kufanya vizuri.
Katika mazoezi hayo wachezaji wa Simba walikunywa juisi maalum ya matunda mchanganyiko ambayo kwa mujibu wa daktari wa timu Yasin Gembe amesema inaongeza nguvu.